الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wetu wa umma Habibuna al-Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu waandishi, kwanza karibuni sana katika mkutano huu ambao unakuhusuni nyinyi waandishi. Sisi tuliokuwa mbele yenu ni vijana wa Ahlu Zaman, vijana ambao tumeamua kukusanyana kwanza kwa imani na ikhlas, lakini lengo lingine ambalo ni kuzihuisha tungo za wazee zisipotee. Na nikianza kuliani kwangu hapa, namweka hazina wetu ambaye si mwingine ni Omari Manzi, na kule kushoto naye ni katibu ambaye ni Abdullahi ibn Abdullah Mayoyola, na mimi hapa mbele yenu ni mwenyekiti kwa majina naitwa Ramadhan Juma maarufu Ramadhan El Bait, na hapa katikati yetu ndiyo CEO wetu founder kwa majina anaitwa Bwana Hussein Hashim Hafidh maarufu Hussein Milad. Hivyo hawa ndio viongozi wetu, ama sisi ndio viongozi wa Ahlu Zaman. Na leo kwa makusudio makubwa kabisa tumekuja na project mpya ambayo kwa urefu zaidi ataielezea kiongozi wetu Bwana Hussein Milad. Mimi tu nitachombeza chombeza. Project yenyewe inaitwa Yaumul Fuqarai wal Masakin, siku ya mafukara na maskini. Kwa hiyo hii ndiyo project mpya ambayo haihusiani na ile project yetu ya siku ya watu wa zamani na mapenzi ya Bwana Mtume.
Watu wa zamani.
Kwa hiyo hii ni project yetu mpya kabisa. Hivyo nisipoteze muda, nimkaribishe CEO wetu Bwana Hussein Milad kwa ajili ya maelezo marefu kabisa. Bwana Hussein, karibu inshallah.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza kabisa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ama baada ya hayo ni kumshukuru kiongozi wetu, mama yetu, rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake kwa wananchi wake, kwa imani yake na dini yake na dini nyinginezo. Allah ampe maisha marefu. Shukurani hizi nimetanguliza shukurani za kumshukuru Mwenyezi Mungu, nikaleta shukurani za kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu hakuna maisha ya mwanadamu bila kiongozi.
Na hakuna mafanikio ya mwanadamu kama hajapata muongozo. Na hata sisi tuliopo mbele yetu hapa tupo timu Ahlu Zamani, tupo 45 katika age tofauti, lakini mimi ndio kiongozi. Maana kabla ya mimi na mimi nina uongozi, na uongozi una uongozi. Hayo ndo maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, na shukurani hizi nazipeleka kwake kwa maana tunamshukuru kwa kipi? Namshukuru kwa sababu yeye ameonyesha mapenzi makubwa sana kwa vijana wote wa Kitanzania kwa kuwawekea mikopo tunaona, kwa kuwawekea uwezeshaji tunaona, yani tunaongea vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo na sisi kama vijana wa Ahlu Zamani tunamshukuru kwa sababu yeye ni sababu ya sisi kuwepo hapa, na yeye tunamuomba na tunamuombea awe ni sababu ya sisi kufika mpaka tunapotaka kufika. Kwa sababu tunaamini kwenye uongozi wake si ndio tutanyanyuka, kwa sababu hatujui anaifuata ni nani. Je, atakuwa ana appreciate vijana? Atakuwa anapushi vijana? Hatujui. Kwa hiyo tunamuombea umri mrefu na tunamuombea uzima katika uongozi wake. Ndugu zangu, tumekutana hapa leo kwa ajili ya kuitambulisha project yetu mpya, kusema sisi ni Ahlu Zamani, tukajitambulisha. Asilimia kubwa ya wanaofuatilia majambo haya wanatujua. Kwa hiyo tukisema tuanze kujitambulisha, mwenyekiti wangu au mwenyekiti wetu Ramadhani ameshatambulisha kuwa sisi ni vijana ambao tumeungana kwa lengo la kuimarisha mshikamano wetu sisi vijana. Then baada ya kuimarisha tunafanya nini? Tunazihuisha tungo za zamani, tungo za wazee, tunazilinda, tunazitunza zisipotee, kwa sababu ni tungo ambazo zinafundisha maadili mema, kwa sababu ni tungo ambazo zinafundisha maisha halisi ya mwanadamu. Fahamiana? Tukishakuwa yani kitu kuhuisha ni baada ya kuimarisha mshikamano wa vijana, kujengana ni kinidhamu, adabu zetu, then ndo tuingie katika kuzihuisha tungo za wazee, kwa sababu kama tutakosa nidhamu hatuwezi kuzihuisha tungo za mabwana wakubwa. Kwa hiyo huo ni utambulisho kamili ambao yeye alishaukamilisha. Lengo la kuwaita ndugu zetu hawa wanahabari ni kuielezea project yetu mpya ambayo tumeiita Yaumul Fuqarai wal Masakini, bimaana ni siku ya mafukara na masikini. Tukisema siku ya mafukara na masikini tunamaanisha ya kwamba ni watu ambao wanahitaji kusaidiwa, ni watu ambao wanahitaji kufikiriwa, ni watu ambao wanahitaji kufikiwa. Je, tunawasaidiaje? Tunawafikiriaje? Tunawafikaje? Hakuna mtu atajitokeza hadharani akasema mimi ni fukara. Hakuna mtu atajitokeza hadharani akasema mimi ni masikini. Kiswahili na kibinadamu ni kujidhalilisha. Fahamiana eh? Kwa hiyo wamejificha, lakini tunawajua na tunawaona kuwa hawana hali. Kiasi cha mtu siku nzima anaweza kapita bila kuingiza kitu kinywani, tunawaona. Sasa kupitia vipaji vyetu na kupitia muda huu ambao watu wamekuwa wanapenda kile tunachokifanya, tukakaa na wenzangu tukaona tutumieni fursa kuwasaidia na wengine ambao wao hawaimbi, wao hawasomi kasida, wao hawana vipaji. Mfahamu, tuchangishe, tuwasaidie. Lakini pia mfumo wa kuchangisha, tunachangishaje mpaka watu watuamini kama kweli tunataka kusaidia? Hapo tukaja kupata fikra kama tuandaeni hafla ambayo hiyo hafla watu watanunua tiketi, ambazo hizo tiketi ile pesa itakayopatikana tutanunua vyakula, tutafunga package, tutapeleka labda kaya 100. Kaya 100 sio ndogo, nyumba 100 ikiwa nyumba moja inabeba watu 10 au ni watu 1000. Nakosea? Watu 1000 kuwasaidia kwa chakula ambacho wanaweza kula siku 4, 5. Msaada mkubwa sana utakaoifanya. Na nimeongelea kaya 100 kwa sababu ndio uwezo wetu, kwa imani zetu tunaweza kuweza. Lakini mbeleni tutakuja kuchukua kaya 1000. Mbeleni tutakuja kuchukua kaya laki, nyumba 100,000. Mbeleni tutatoka kwenye mfumo wa kugawa vyakula na kuanza kugawa miradi kwa maskini baada ya kuwa project yetu ishakuwa kubwa. Tutatoka kwenye kugawa miradi tutaanza kuwajengea maskini waliofeli maisha pasi na kukusudia.
Nafahamu mpango wa Mungu wao wamefeli, basi mpango wa Mungu nao kujengewa. Kwa hiyo Allah atufanyie pesi katika hili. Kikubwa kwamba kwa nini tunafanya, hatujachora proposal ya kuomba misaada tusaidiwe. Tukawaita ndugu zetu wanahabari waje tuwaelezee wao, wao watawafikishia watu kwa nini. Watu wanaulizaga kwa nini wanafanya bila proposal Ahlu Zamani? Kwa sababu imani ya wanaotoa imekuwa ndogo pale wanapopelekewa maombi kuwa tunaomba tusaidie ili tufanye hivi, na imekuwa ndogo kwa sababu wao mbona wanaweza kutoa, yaani hicho mnachoenda kufanya nyie, wao mbona wanaweza? Kwa nini msiende kuwapa fikra wakafanya mkaenda kuwaomba? Pia wamevunjwa imani kwa sababu wanatoa then hawaoni kufanyika hivyo vitu. Maximum au mfano, mimi ninaenda kuomba msaada wa tani moja ya mchele, yani kilo 1000 sawa na milioni 3. Hiyo haimtaki tajiri, inamtaka tu mfanyabiashara wa kawaida kuitoa. Ataitoa hiyo pesa. Baada ya hapo inabidi nimpe majibu ya kuwa bwana, ile tani 3000 kwanza hii hapa, tani 1000 hii hapa, kumuonyesha. Jambo la pili, ninavochana ile roba nimuonyeshe, bwana hii hapa nachana. Namjenga yeye imani ya kuamini kweli pesa yangu hajafanyeje. Baada ya kuchana nagawa. Yeye anaona. Namtumia, bwana nimegawa. Si mnanielewa? Kile kitu wao wamekosa, wameishia kutoa pesa alafu feedback haifanyeje? Hairudi. Kwa hiyo imani ikafanyeje? Ikapotea kwa upande wao. Sasa imekuwa ni changamoto kwa wale ambao wanaotaka kufanya kweli, wanakuwa wanakosa huo msaada. Kwa hiyo sisi kama Ahlu Zamani tukaona tupitieni shortcut. Shortcut ni nini? Ni kumuomba Allah atujalie sisi uwezo wa kuweza kuwasaidia hawa masikini kupitia vipaji vyetu. Ina maana sio sisi peke yetu tukaimbe pale, hatuwezi kufanikiwa. Lazima watu waje watizame. Lazima watu waje waone tunachokiimba, wanunue tiketi. Tiketi moja ni 50,000. Hii hapa. Tiketi moja ni 50,000 ambao alhamdulillah mpaka sasa hivi zimebaki tiketi 300, yani zimetoka leo tayari 100 zishafanyeje? Zishakwisha. Fahamu? Ambao hizi tiketi zipo 400, zimebaki 300, ukumbi wetu unaingia watu 400. Kwa nini tumefanya 50,000? Wengi wameniuliza hili swali. Ila hali watu wa kasida ni watu wa hali ya chini. Naweza kutoa majibu yao kwamba tumefanya 50,000 ili tufikie malengo. Hata tukipata watu 100 tunalifanya lile jambo. Tiketi 400 kwa 50,000 50 ni milioni 20. Milioni 20 tukitoa pesa za gharama za ukumbi, tukitoa gharama za vyakula zina kosti milioni 10 kwa kaya 100 kugawa. Huo ni ukweli ambao tayari tushapiga mahesabu. Mafuta, ngano, mchele na sembe na sukari na chumvi na maharagwe kidogo, tukaweka kwenye kiroba kimoja, labda mchele kilo 10, ngano kilo 5, sembe kilo 5, mafuta lita 5, sukari kilo 5 na maharage kilo 5. Kwa nyumba 100 kupata kila mtu pakeji hiyo inaweza kafika milioni 10. Mfahamiana? Na inaweza isifike pia. Lakini targeti zangu nilivyopiga mahesabu, kwa sababu kuna ziada tunahitaji tuifanye, inaweza kufika milioni 10 ambayo ni pesa ndogo. Pesa ndogo kwa mwenye nazo ambaye sio bahili. Ni pesa nyingi kwa mwenye nazo ambaye ni bahili. Allah atufanyie pesa katika hili. Baada ya kuwa tumeuza tiketi milioni 20, tukatoa milioni 10 tukagawa, milioni 5 tukagharamia event kwa sababu sio gharama sana. Tabaki milioni 5 utaifanyia nini? Tumepanga kuwasaidia bima masikini na mafukara ambao wapo mahospitalini na wamefeli huduma. Na tunajua kama wapo watu hao. Mfahamiana? Swali linakuja kwa zama tulizonazo, sisi anatulipa nani ikiwa pesa zote tunazitoa? Na sisi ni vijana ambao tunahitaji pesa pia, tuna majukumu. Majibu ya swali hili, jambo la kwanza, sisi Ahlu Zamani kila tunachokifanya tunaamini Mungu. Ndio maana tunafaulu sana katika hayo mambo. Na nikiambiwa leo nionyeshe miongoni ambayo tunaamini Mungu ametufanyia ni yapi, naweza kuonyesha. Lakini nitaonyesha itakapofika wakati wa kuonyesha kama huyu ni Mungu. Tutakapotoa milioni 20 yote kwa watu kuwasaidia, Mungu atajalia tutapata milioni 100. Na sisi tuliweka mifumo yetu, itakapokuja milioni 100 tutakata 50 kusaidia, 50 tutafanyia kuwafanyia. Itakuja milioni 200.
Hayo ndiyo maisha ambayo wanadamu waliofanikiwa kwa halali wamefanikiwa. Na Allah ajalie na sisi tuwe ni wenye kufanikiwa. Nikizungumza kufanikiwa, nazungumzia kufanikiwa katika uhai, na mafanikio hayo hayo unakuwa nayo baada ya kuwa upo hai ukafa. Unanufaika kuanzia kaburini mpaka yaumul qiyama. Allah tujalie mwisho mwema. Jambo lingine ambalo sikutamani kulisema hapa hadhir, lakini nalazimika kulisema, ni muunganiko wa vijana wa Ahlu Zaman. Na hili nitataja Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Muunganiko wetu sisi ni muunganiko wa kiajabu ajabu. Nikisema wa kiajabu ajabu, vikundi vingi vinaungana kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya dili. Lakini ukweli na uhalisia, Ahlu Zamani imeungana haina pesa, na muungano ukaendelea haina pesa, na tunayoyafanya yanahitaji pesa. Mfahamiana? Na hatuwezi kufanya ujanja ujanja kuzipata pesa, kwa sababu tumeungana bila, na tumeungana sio kwa lengo la pesa. Lakini tunayo imani kwamba wapo watu ambao wanaweza kutusaidia sisi tukabaki kwenye imani hii hii, kwa sababu maisha ya mwanadamu yapo hivi. Unaweza ukaamini katika imani na ukafanya kwa imani, lakini moyo utavunjika na utachoka, kwamba ina maana haya imani haiwezi kubadilisha maisha yetu. Tutaacha au tutadhulumu au tutaingia kwenye mifumo ya uongo. Kwa hiyo tunaleta maombi yetu haya kwa Mheshimiwa Rais, aidha tukopeshwe, aidha tusaidiwe, kuwa tukawa tuna miradi ya kuweza kuimarisha na sisi tukawa tunaweza kuwaongeza vijana. Kwa mwaka naweza kupokea vijana 200 ambao wanaomba kuingia Ahlu Zamani. Mimi nakataa kama kiongozi kwa sababu inahitajika huduma. Nitaishindwa, nikishindwa nitawaambia wote, jamani, timu imestop, hatukutani kujengana katika nidhamu, hatukutani kujengana katika imani. Kwa hiyo kila mtu aendelee na harakati zake. Kesho tunavuna wavuta bangi 200 ambao nimewakataza wasije Ahlu Zamani. Jamani, sijui naeleweka. Kesho tunavuna wezi 200. Kwa hiyo kama tutawezeshwa, mimi alhamdulillah, mimi ni kijana lakini ninaweza kuishi na hata vijana 2000 nikusanyie hapa. Umefahamu? Wezi, wavuta bangi wakusanye hapa. Kwa sababu hizo nyanja kijana kama kijana tumezipita, za uvutaji wa bangi, uwizi tumepita. Kuna maisha hayaepukiki. Kwa hiyo hakuna ujanja ujanja ambao watufanyeje? Ina maana mpaka na ujana wetu tumeamua kuwa hivi, tumekubali kama baada ya maisha ni umauti, kwamba tutakufa. Kwa hiyo vijana tunawakusanya pia tunawajenga katika kufa, yaani kwamba utakufa wewe vipi? Unafanya nini? Unaiba ili iweje? Unavuta bangi ili iweje? Omba manzi, unavuta bangi ili iweje? Na kesho utakufa. Kwa hiyo ataacha. Kwa hiyo tunajengana hofu ya kumhofu Mwenyezi Mungu. Tukishamhofu Mwenyezi Mungu ni rahisi kuwahofu binadamu tunaoishi nao, tukawaheshimu, tukawapenda, tukatumikia jamii. Kwa hiyo tunahitaji msaada wa kusaidiwa kiimani. Nikisema kusaidiwa kiimani, tuko tuna uwezo wa kufuata kuomba, lakini tutaikosa imani ile ambayo sisi tunaipointi. Kwa hiyo Allah awape nguvu wote wenye uwezo ambao wanasaidia kwa imani, kwa sababu hadi sisi tupo hapa ujue tumesaidiwa na watusaidia, wametusaidia. Allah awafungulie kazi zao, awainue. Mimi na watu nawafahamu, hata nyinyi mnawajua, hawana uwezo sana, maisha ya kawaida, lakini wamefika sekta wanatoa pesa ambazo hata wao wanazitamani, wanatugia sisi tufanye kitu fulani. Ni imani ya kumwamini nani? Allah, kwamba hii pesa itarudi. Kwa hiyo ni haya nilotaka kuyasema na kuifafanua hii program. Na program inaanza Dar es Salaam tarehe 20 ya mwezi wa 6 inshallah, katika ukumbi wa Makumbusho ya Taifa saa 1 jioni, kwa ambaye atajaliwa kununua tiketi. Programu yetu tunakusudia kuitoa nje ya Dar es Salaam kwa muda wa mwezi mmoja. Ina maana neema hii wataipata ndugu zetu wa hali ya chini, masikini na mafukara wa Dodoma. Tutatoka Dodoma tutaenda Singida. Tutatoka ndani ya mwezi huu, Jumamosi hii tutapiga Dodoma, Jumamosi ijayo tupo Singida, Jumamosi ijayo tupo Tabora, Jumamosi, Ijumaa na Jumamosi ya wiki ya mwisho tutaipiga Mwanza na Musoma. Ina maana ni mikoa mingapi? Mitano tutaipiga. Tutaenda mikoa mitano, ndugu zetu wa huko wapate neema ya kuwa maskini wa hilo eneo wamesaidika kupitia Ahlu Zamani. Je, tunapata wapi pesa za kwenda hayo maeneo? Allah anajua. Sisi tumeweka tu nia. Ikitokea tumeenda basi Allah amepanga, amejaalia. Hatujaenda pia tunaamini Mungu hajafanyaje? Kwa sababu unaweza ukasema kitu afu usifanye, watu wakasema kiko wapi? Alisema na hawajafanya, hawana uwezo. So sisi Allah hajapanga, hajataka. Allah ajaalie na apange na atake liwe hivyo, ili kutuongezea sisi himma ya kuendelea kudumu katika njia hii. Kwa haya machache, tunawashukuru sana Watanzania kwa mapenzi yao kwetu, na wasio wa Tanzania, wa Kenya, Uganda, Burundi, Afrika nzima na nje ya Afrika. Wao ndo wamesababisha ndani ya mwaka huu mmoja kuanzishwa kwa Ahlu Zamani, leo ina nuru na inapendwa kwa sababu wao wamejitoa kuipenda. Kwa hiyo hatuna cha kuwalipa ila ni kuwaombea, na tunawaombea kila Jumanne hapa ofisini kwetu kuna dua ya kuwaombea wote wanaoshiriki kutusaidia, na Allah anawafungulia. Hawajatuacha toka tuliwashika. Hawa ni soma kampuni makubwa, ni ndugu zetu Kanzuland, huyu Koyote, huyu ni kakaangu aitwa Hamza, huyu ni kakaangu Muhammad aitwa Muhammad Sharifu, huyu Kanzuland, huyu Tamalau kakaangu Ali, huyu kakaangu nani huyu? Azizi. Azizi pacha yake nani yule? Huyu Salam kaka, huyu tunaye hapa hapa mwimbaji katika kikundi chetu Abdul Karimu. Huyu mpishi wetu anatupikia kila tunachokitaka kwa gharama yake, Allah mhifadhi. Salim Lupa, Mfau Bibi Habib Yahya, huyu kaka yetu pia naye. Ina maana hawa sponsor wetu ni kaka zetu ambao tupo nao kabla hatujaungana. Baada ya kuungana wakaja kutupush. Mfahamiana? Na hata hao media walokuja ni kaka zetu ambao tunajuana nao kabla. Abubakar wa Darsa TV, Kailani Media, kaka yetu hapa wa Single Media, Jua la Elimu, kakaangu Muselem Ali, fahamu, na ndugu zetu Vasha Ramadhani, Ramadhani Aradi, ni watu ambao wanasaidia sisi kuonekana na kutambulikana huku ambako watu wanatujua au tunawashukuru. Chanzo kilianza kwao hawa, na kama wasingefungua wangefunga, tungeishia kuwa mimi wajomba zangu na ndugu zangu ndo wananijua na ndo wanaijua Ahlu Zamani. Allah nao wajalie wenye kamera ndogo wapate kamera kubwa, ambao wanarekodi na simu Allah wajalie wapate kamera, ambao wanarekodi na kiza wajalie wapate taa. Na mimi nina imani tukifanikiwa sisi na wao wamefanikiwa, kwa sababu kama tumeshikana katika imani aliwezi likaja neema afu mimi nikawasahau hawa. Lakini sitotangaza, lakini sitosema, nitampigia tu simu Darsa TV, njoo bana, amana yako hii. Mfahamiana eh? Kwa sababu hawa wanakuja tuwalipi sisi, wanajitolea kwa ajili ya Allah na sisi tutayafanya kwa ajili ya Allah. Allah atupe wepesi. Kwa uchache tunashukuru sana na tunawakaribisha sana. Kauli mbiu Ahlu Zamani, upendo, nidhamu na mshikamano. Tukisema kauli ya mwisho Ahlu Zamani ni yetu sote, na maana kila mwenye kushiriki ni yake. Msije wakaona wamechaguana, hata hawa ni makatibu. Hapa tunaweka hazina kibao tu, tunawatengeneza. Omari Manzi hayupo, wewe mweka hazina. Tunatengeneza uaminifu, unyenyekevu, nidhamu, ili tuvune viongozi wengi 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 wengi, kesho kuwe na vikundi vingine. Allah tupe wepesi katika hili. Tutafunga mazungumzo yetu kwa nashid ya kukaribisha na kukirimu mwaka mpya wa Kiislamu, na hii project tunaifanya ndani ya huo mwaka ili mradi kuwasaidia katika mwanzo wa mwaka wa ukweli ni wa Kiislamu. Basi Allah awape wepesi na Allah atupe wepesi na sisi, na pia msaada wetu hautolenga Waislamu tu, utalenga kila mwanadamu mwenye kupumua. Kila mwenye kupumua utamhusu msaada. Kwa sababu dini yetu pia haitufundishi kubagua, kama wewe Muislamu asaidiwe, Mkristo aachwe, mpagani a. Ukishakuwa umeumbwa wewe umeumbwa na Mungu. Wewe ni ndugu yetu tu. Swala dini hili ni swala la kiimani ambayo Allah mwenyewe ndo anajua. Umefahamiana eh?
Kwa hiyo tujipe uhakika wa kusaidiana Waislamu kwa Waislamu, tutafeli. Waislamu watapata, Kristo watapata, wapagani watapata, na sio kabila, Waarabu watapata. Hata kuna Waarabu maskini tusikariri. Mimi nawajua kuna Wahindi awali wanawashinda njaa. Nyinyi wengine mnawajua, tunakutana nao. Tutawasaidia. Kwa hiyo hatutochagua Masai, tutasaidia inshallah. Allah atupe wepesi, tutafunga kwa hii kasida ambayo tuna huisha tungo za wazee, na hii imetungwa na Sheikh Ismail Muhammad na kutiwa lahni na kaka zetu kina Muhammad Muhi. Hawa walitutangulia katika fani. Au sisi tunafanya, tumeona kuna watu wamefanya, kina Ustadh Masud Adam, kina Ustadh Ramadhani Koba, kina Muhammad Khamisi, ni walimu zetu. Kwa hiyo kwa baraka zao sisi ndo tunakuwa hivi. Wangekunja tusingefika. Wametukunjulia na ndio maana tupo hivi. Na hawajui watu, lakini wanatupigia kuwa wadogo zetu hapa piteni hivi, tukipita tumefaulu. Kwa hiyo na sisi tunaimarisha yale mahaba ya kifani ili tasnia yetu ya kasida ikue. Sisi tunapigania tasnia na jamii. Tasnia ikikua, jamii nayo itafanyaje? Itapata. Leo nimuone mtu wa kasida ana nyumba kwa sababu ya kuimba kumuimba Bwana Mtume. Leo nimuone mpiganai ana nyumba kwa sababu ya kutumia pumzi yake kwa ajili ya Bwana Mtume. Tunaeleza haya kwa sababu ni muhimu kuwapa watu moyo kwamba kwa nini mimi nimemuimba Bwana Mtume kutoka 2010 mpaka 2025, shekhe hata kijiko sijanunua. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna uongo na utapeli ndani yake. Kwa matajiri wanavunjika imani. Tuwajengeni sasa imani irudi, tuone watu wanajenga kupitia kasida. Ni jambo la dini na ni sehemu kubwa katika dini, ila tu watu wanadhoofisha, watu wanatoa. Hapa alewi mtu, hatukani mtu, hazini mtu, hasengenywi mtu, hadhulumiwi mtu. Ni kusema tu Bwana Mtume Muhammad, ni kusema tu labda niseme salamu kwa viongozi wa dunia na wa dini, hiyo ni bid'a, ni haramu. Naiboresha salamu kwa viongozi, hiyo ni haramu, hiyo iwe ni bid'a, huo ni uongo. Fahamiana? Kwa hiyo ni kushikiana masala ya akili Lakini kila kilichoumbwa ni halali, vimeharamishwa baada ya matendo. Huo ni ukweli. Kuna vitu sio mpaka ukasome. Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu, akaumba na vitu vyake. Then baada ya kuona hiki hakikufai ni haramu, usifanye, utafeli. Si mnanielewa jamani? Sasa katika hii kofia hii sio halali, sio haramu. Ninavyoivaa mimi ndio inakuwa halali. Nikienda nayo hii klabu haiwi hivyo. Umefahamiana? Kwa hiyo tusiharamishe hivi vitu, tunafeli, tunadhima kwa Mungu. Kwa nini ulienda kukataza neema ambayo nimempa mtu? Yaani udereva uwe halali, kupiga naye kuwe haramu. Zote kazi ujue hizo. Yaani ni kazi ya mtu. Umefahamiana? Kusema nguo 5000, nunua nguo 5000 halali. Lakini kusema mtume wetu Hashimu haramu, bida. Hii uongo. Danganyane. Kwa Allah atupe wepesi na atuongoze. Huu ni muongozo wake, kwa sababu kesho mimi na pia nitakuja kusema bid'a hiyo. Allah amekuongoza huko, na wao Allah kawaongoza huko, awaongoze huku inshallah. Allah atupe wepesi sote. Sheikh Ramadhani, karibu kwa nashidi ambayo tumesema kuwa tutafungia.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Salamu kwa viongozi wa dunia na wa dini, na vijana na wazazi, na ndugu na waumini. Salamu kwa viongozi wa dunia na wa dini, na vijana na wazazi, na ndugu na waumini. Tumshukuru Mwenyezi Mola wetu Rahmani,
Hijiria, hijiria, karibu twakupokea. Hijiria, hijiria, karibu twakupokea. Kheri twazitarajia, kheri twazitarajia, twamshukuru Jalia.
Kwa sababu tunaelekea kwenye project ya mafukara na maskini, isome beti ya mwisho kwa sababu inagusa ile nyanja kwamba wasaidiwe na wafanikiwe na wainuke ndani ya mwaka mpya pale mwaka unapoanza kubadilisha maisha yao. Tayib.
Twakuomba ya Karimu, mwaka uwe wa amani, tuweze tenda muhimu kwa salama na makini, yasahilike magumu, maisha yawe laini, baraka nyingi nchini ziene za kudumu, na maradhi ya kutisha yatambayo ardhini, tena ya kuhilikisha umati ulimwenguni. Mola atayaepusha barani na visiwani, tumlani na shetani siweze kutupotosha, uwe mwaka wa neema, wainuke masikini, tuhimizane kusoma vyuoni na mashuleni, tuzidishe zetu hima, tuhitimu masomoni, tuzidishe zetu hima, tuhitimu masomoni, tukwamuke ujingani, tuishi maisha mema.
Hijiria, hijiria, karibu twakupokea. Hijiria, hijiria, karibu twakupokea. Kheri twazitarajia, kheri twazitarajia, twamshukuru Jalia.
Allahumma amin, Allahumma amin. Allah atupe wepesi katika yote tunayoyaendea. Allah ajalie kheri na baraka katika yote tunayoyaendea. Allah ajalie kutimu na kutimia yale yote tunayoyakusudia kwa baraka za Mtume Muhammad na baraka za waja wema wote walio hai na waliotangulia. Penye mapungufu, penye ukosefu, alkamalu lillahi, mkamilifu ni yeye, na katika hayo mapungufu ni sisi, na ndo asili ya maumbile ya mwanaadamu. Ili uwe ni mwanaadamu, yani umeumbwa, lazima ukosee, sio lazima upatie. Mfahamiana eh? Kwamba ukipatia wewe ni Mungu. Kwa hiyo Allah tuhifadhi na Allah ajalie tuwe ni wenye kueleweka na kuaminika, kwa sababu unaweza ukayaongea ya imani na ukawasilisha ya imani then akawa hayaaminiki. Allah tujalie sote pia tuwe ni wenye kuvumilia vijana wa ahlu zamani, kwa sababu mitihani tunayoipata ni wale wa nje wanapoona mnapata raha then ndani mnapata magumu. Fahamiana pia nayo tuseme kwamba mjaliwe subra hivyo hivyo. Sheikh Walidi Alhadi Omar Kawambwa ana kauli yake anapenda kutuambia au mimi kuniambia private, waambie vijana wako kuwa mna utajiri mbele, ninauona, lakini sio leo, lakini sio kesho. Kwa hiyo Allah ajalie subra, mvumilie ili mufikie huo utajiri. Manake mkiacha njiani wenzenu watauvumilia, watafika, nyinyi mtajisikia vizuri. Kwa hiyo kwa haya machache tunashukuru kaka zetu mlotuunga na mlokuja na mlotuitika, wanahabari, na nyie Allah akupeni nuru pia, na nyie mvumilie. Wanahabari wa media za Kiislamu, kama huna subra hufanyi. Kwa Allah akujalieni subra na ukokomavu, ukakamavu, mfanye muendeleze hizo harakati. Msipolipwa hapa mtalipwa kesho akhera inshallah. Kwa haya machache nakumbushia tu tiketi hizi kwamba ni 50,000 na sina imani sana kama zitafika tarehe 10 ya mwezi wa 6. Sina imani sana kwa jinsi zinavyo, ila tunatoa taarifa kwa sababu ile DYCC tulifanya aluzamani pale, watu walisema wengine hatuna, mbona hatukuwa na taarifa. Kwa hiyo tunatoa taarifa, tiketi ni 50,000 inshallah. Sehemu ya kuzipata hizi ni pale Kanzuland Magomeni. Magomeni na msikiti wa Mtoro zitakuwepo. Ukikosa Magomeni pale Kanzuland, ukiambiwa zimeisha, wai faster pale Mtoro, tutaweka namba ambazo utaweza kupata, au utatucheki Instagram yetu pale Ahlu Zamani, sema nataka tiketi, basi utazipata hizi. Kwa haya machache, ahsantum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.